Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
New Beats.
Furaha, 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 furaha.
Mwanangu Chado,
No.
mbona toka nilipofika hapa naona upande wa familia yangu na mazingira ya hapa hayapo sawa. Sijui kuna nini kilichoendelea hapa nyuma toka nilivyorudi kwenye biashara yangu. Sijakuoneni kwamba mpo sawa sawa. Bado sijakuwa na furaha kukuoneni kweli kama mpo kwenye mapenzi au mlikuwa kwenye mapenzi. Kuna nini kilichoendelea?
Baba, yapo mengi tu yaliyoendelea hapa. Mengi sana yameendelea.
Baba, naomba unisikilize. Hakuna chochote ambacho tumefanya hapa afu kikawa kibaya. Mzee wangu, mimi nimefuata maagizo ambayo umeniagiza kwamba wanne ni jukumu langu mimi. Umeondoka umeniachia mimi. Kwa hiyo chochote ambacho anatakiwa afanya nikijue. Na wewe ndio uliniambia kwamba kwenye chumba cha mvulana msichana hatakiwi kupandisha sauti. Sasa huyu alitaka kuwa juu yangu, alitaka anipandishie, alitaka kunipima anijue mimi ni nani, na nimemtuliza. Sioni shida hapo.
Hebu nielezee ukweli ulivyo, maana nisimsikilize Chado peke yake.
Baba, ilikuwa hivi. Kaka.
Vipi?
Hivi kaka, unajua kama leo ni siku ya mnada? Nataka niende kuangalia mahitaji yangu na mahitaji mengine ndani ya maisha.
Kwa hiyo unataka kwenda sokoni? Alafu vitu vya hapa ndani nani atafanya? Nioshe vyombo, nipige deki humo ndani, wewe umeenda sokoni, si ndio?
Nishamaliza kila kitu.
Ushafanya, sio? Lakini wewe huwezi kwenda peke yako sokoni. Sikiza nikwambie kitu kimoja, kama kuna vitu vya muhimu ambavyo vinahitajika humu ndani, niorozesheni, andika vyote afu niletee, mimi nitaenda mimi sokoni.
Asa kaka, mpaka mahitaji yangu nikuandikie kweli wewe ukachukue?
Asa unahitaji gani ambalo kwangu mimi geni? Vitu vingapi ambavyo mimi nimevifanya wewe toka zamani ambavyo wewe unaviona sasa hivi geni? Kwamba mimi siwezi kukuletea wewe Pampers. Siwezi kukuletea Pampers au vieleni hivyo. Sikiliza, andika kila kitu afu niletee mimi, nitaenda mimi sokoni.
Lakini kaka, vitu vingine tu tunaangalia. Mahitaji yangu nikuandikie wewe hivi kweli?
Wewe nisikilize mwanne, unaposikia kwamba mimi ndo baba, mimi ndo mama, haimaanishi kwamba na jinsia mbili. Yaani vitu vyako, mahitaji yako kama yanavyokustendia ndo inamaanisha kwamba mimi ndo baba, mimi ndo mama. Afu nishakwambia mara moja, fuata kanuni na sheria, hakuna chochote unaweza kupindisha hapa. Nenda kaandike huko.
Mpaka vitu vingine ngombe suku.
Usinijibisha, usininunie, afu nitakuja nitakutia mibao humo ndani wewe. Unaondoka unamjibishia nani mdomo?
Kazi zetu hizi ngumu bwana. Hii kazi ya uwenyekiti ngumu sana. Kwa sababu kuna matukio mengine unahisi kabisa unatamani utoke ukampige mtu makofi. Huyu mtoto natamani angekuwa karibu nikampige makofi. Haya, hebu niambie. Kwani huyu ni kaka yako au ni mume wako?
Huyu ni kakaangu kabisa. Yaani toka nitoke.
Sikiliza binti.
Mimi uongozi huu sijawekwa tu kwamba wanakijiji hapa ni rafiki zangu, hapana, nina elimu. Nimesoma au nimewasomea watu. Mimi nitakusaidia kwa sababu mimi jukumu langu ni kulinda maisha ya watu kama nyinyi. Naiwakilisha serikali yangu hapa. Hebu niambie kitu kimoja. Ni madhira gani mengine tofauti na kukufokea, kukufuatafuata, kupiga piga, mengine ni yapi ambayo kukutamkia?
Kwa hilo baba yangu hapana. Lakini kama unavyofahamu leo ni siku ya soko. Yaani hata ule muda wa kutoka kwenda kununua mahitaji yangu mwenyewe binafsi sina. Mimi ni mtoto wa kike. Napaswa niende sokoni nikanunue mahitaji yangu mwenyewe binafsi. Lakini cha kushangaza kaka ananiambia niandikie kwenye karatasi, mimi nitaenda kununua.
Mtoto wa kike ndo mtoto anatakiwa kwenda sokoni. Umenielewa mamangu? Mwanaume aandikiwe tangu lini? Mbona anakuchunga sana huyu? Huyu mtoto anaashua, huyu kijana kakako anaashua. Lakini serikali itamrekebisha. Mimi nitakaa naye kwanza kwa ungwana na kuahidi hicho kitu. Sawa bwana? Nitakaa naye kwa ungwana, halafu nikimaliza mimi nafikiri nitapata mwafaka. Usiwe na wasiwasi mamangu, sawa eh? Usiwe na wasiwasi kabisa. Karibu sana, muda wowote njoo, mimi ni kaka yako, mimi ni baba yako mdogo, usiwe na wasiwasi. Sawa bwana? Muda wote njoo. Na umefanya vizuri kuja kwa sababu wengine wengi wanaogopa kuja kushtaki kwenye serikali. Sawa eh? Basi sawa, mimi nasema kwamba we Mama Juma une kaenda wapi? Basi hebu ngoja wewe, mamako katoka kidogo, nitamani upate hata chakula hapa eh. Akuweke hata chai kidogo, chakula eh, si ndio?
Asante mzee wangu.
Kijana karibu bwana. Mimi nafikiri umefanya vizuri kabisa. Kukwao. Umefanya vizuri kabisa. Nimemwagiza kijana akuletee ujumbe. Na umefanya vizuri kuitikia serikali kwa sababu unaambiwa kataa neno usikatae wito. Sawa mdogo wangu? Sasa hapa kuna malalamiko kidogo. Malalamiko haya yameletwa na mdogo wako Mwanne. Sasa nimekuita ili nikuulize, kuna tatizo gani baina yako wewe na mdogo wako kiasi kwamba mdogo yule anakosa amani na kukosa raha ya maisha?
Kwa nini Mwanne amekwambia nini au amekushtakia kitu gani?
Yeye amesema tu yale ambayo yanamsibu kwenye nafsi yake kwamba unamsema, unamfuatilia, unamfungia mageti, unamchunga. Inafika kipindi hata ule uhuru wa kwenda sokoni haendi, unataka uende wewe. Sasa hii inamuumiza nafsi yake. Amekuja kwenye serikali ili nimsaidie, ndio maana nimekuita kijana ili nikuulize tatizo ni nini?
Unajua kuna muda kesi za kiume mvulana huwezi kuzielewa. Kazi ya mwenyekiti ninachojua mimi kwamba kulinda raia na mali zake, lakini sio kufundisha raia kutumia mali zao. Mwanne ni mdogo wangu mimi, na kumfundisha au kumnyoosha ni jukumu langu mimi. Sasa sijui kitu gani ambacho wewe kinakuwasha unakuja unanieleza masuala ya Mwanne.
Mwanne hayuko chini yako wewe. Mwanne yuko chini ya serikali, na mimi ninazungumza hapa kwa niaba ya serikali.
Hivi kuna siku gani ambayo serikali umekuja nyumbani kwetu umetoa mchele? Kuna siku gani ambayo serikali umekuja nyumbani kwetu umetoa sukari Mwanne yale? Oya, hiki ni chumba cha wanaume, mchumba unatakiwa hizo sauti ziwe chini, sio juu kama sidiria. Sio, unanielewa? Kwa hiyo jukumu la Mwanne niachie mimi. Mimi ndo naelewa uchungu wa Mwanne, lakini sio wewe serikali. Afu ni mwenyekiti, sometime unapopewa kesi wewe unaichambua man, sio unakurupuka. Nyinyi ndo mnaletaga milipuko vijijini, sio unanielewa?
Lakini mimi serikali
Na mimi ni kakake Mwanne.
kakake kweli, wewe ni blow.
Aha, kwa hiyo tunatakiwa tuelewane.
Ni blow wake.
Wewe unajiona wewe mwenyekiti, mimi mwenzio nishasangalai mpaka USA. Nishakutana na wenyekiti mpaka USA. Tena blue clean kabisa pale. Hawakurupuki mani, sijui unanielewa. Kwa hiyo tumia akili, usio upande zero, upande sifuri.
Ndio, nimekurupuka kweli.
Shukran. Siku zote Mungu na masela. Amen.
Huyu mtu mwenyewe huyu mbona haeleweki eleweki? Kuongoza watu kazi nye jamani. Mtu mwingine kama mwenyekiti anapata raha, lakini unaongoza vichaa, unaongoza mataira. Kubali eshe. Hapa nishakubali aishe.
Ah, vipi babu? Nani?
Inakuwaje bro?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Vipi, mbona gonga gonga imekuwaje?
Da, samani kaka. Sijajua sijui ni hapa, sijui ni kule. Mimi nilikuwa namuulizia mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwarubadu.
Wewe mtaa mgeni wewe.
Mimi mgeni hapa.
Una uhakika wewe mgeni, yani hujui watu mtaa?
Eh bro, mimi mgeni.
Hivyo unavyoona nyumba hii, unavyoiona hii, anaweza kaishi mzee Mwarubadu?
Asala baba basi
Wewe mzee Mwarubadu wewe ulielekezwa naishi kwenye nyumba hii? Oya nisikilize wewe Mwajuma.
mimi si
Hizo pigo wenzako mimi nazijua kitambo sana. Yaani nakujua very well. Yaani naelewa nini unamaanisha hapo. Wewe nenda straight mzee, kama shoga yake dadangu niambie.
Hapo umenuku vibaya, mimi simjui dada yako. Mimi namtafuta mzee Mwarubadu. Sijui ni nyumba hii au ni nyumba ile pale, bado sijaelewa, ndio maana nimekuuliza brother. Yaani kama
Acha uchize, una ushoga na dadangu nini? Una ushoga na dadangu?
tu wengine si vidogo tu kueleweshana.
Kidogo nini? Unakuja unamuulizia dadangu afa mzee Mwarubadu. Wewe Mwarubadu anaweza kakaa geti kama hili? Sikiza mimi hapa long time kitambo mwanangu, sijawahi kusikia jina la mzee Mwarubadu. Hilo jina la kiganga mwanangu, sio mtu huyo. Si unanielewa?
Basi bro, itakuwa nimekosea basi.
Umekosea nini? Ulikuwa unaelekea wapi kwanza?
Kwa mzee Mwaru mimi simekwambia nilikuwa na
Umetokea wapi? Umetokea wapi? Njoo.
Furaha, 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 furaha. Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy. Furaha ya kutafutiwa huwa inaumiza, ya kutafuta mwenye unaburudika. Yani furaha, furaha inabeba mengi. Naitafuta furaha, furaha, furaha.
Damn, so beautiful in the jungle. Mambo.
Safi.
Mimi naitwa Mambwende. Ukoo for Bonenemu Mambwende Kani. Jitu la mtumba, mwili wa zamani, mwili mpya, sura mpya. So kwa nini uko hapa?
Ni sehemu ambayo napenda kutulia kwa ajili ya kutuliza mawazo yangu.
Sasa kwa nini uko peke yako? Why do you here for you alone? Walk alone.
Mtu ambaye anataka kutulia sometime lazima awe peke yake.
Okay. Okay. Nilijitambulisha kwa Kiingereza lakini labda nijitambulishe kwa Kiswahili. Mimi naitwa Mambwende na ni sick man, maana sick man nitakuja kukwambia baadaye, na kama ulikuwa hujui mimi ni mwimbaji. Although nimeshaimba sana kwenye maharusi, nimeimba kwenye misiba, nimeimba kwenye ma schools, graduations. Although I'm singer. So I'm here to graduate kwamba naimba. Although I'm singer, let me sing the song special for you. King king ting king king ting. Tunaanza na drums. King king ting king ting king king king. Bwa! Ting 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 ting. Ah! Kama ndatule. King king ting king. Bwa! Intro hiyo. Afu ndo nyimbo yenyewe inakuja. Jungu la sufuria alisafishi kwa jiki, Jungu la sufuria halikauki kwa jiki. Hey, halikauki kwa jiki, halisafishiki kwa jiki, halisafishiki, linasafishika kwa Habib. Watu wanapiga makelele. Sasa kuna nyimbo nyingine hiyo hatari. Kuna vitu vinajibu. Kando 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 te amama jojo kende kende amama jojo amama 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 jojo kiukweli si utani amama jojo haki ya Mungu ni ukani umama jojo kazi yako mtaani kubeba watoto oh, kazi yako mtaani amama jojo amama jojo. Asa inajibiwa kutaka kucheza wanacheza amama jojo kende kende amama jojo ai amama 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 jojo amama jojo kende kende amama jojo. Afu kwenye uno ndo unapekecha pekecha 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 ting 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 wow, that is
Wewe ni mwimbaji?
yeah. I'm very singer.
Kwa hiyo wanapokuitaga huko kwenye magraduation, sijui mashughuli ya watu, unalipwa au unafanya bure?
Labda nikwambie tu ukweli. Maisha yangu mimi ninategemea mziki, na maana nikiimba napewa pasenti fulani hivi, labda na meneja anachukua pasenti yake na mimi nachukua pasenti yangu. Of course maisha yangu yanaendelea kwa ajili ya mziki. Na nikwambie tu, karibia nusu ya maisha yangu mimi natumia kuandika na kuwapa watu. Of course kuna jamaa moja yuko mjini ameimba nyimbo moja yetu watoto wanaosha shigosheli, yule mimi nimeandika kuanzia chorus mpaka verse ya pili. Ile ya kwanza ile ameandika mwenyewe. Of course. Kwa hiyo nikapata pasenti fulani ndo imenifanya nitengeneze maisha yangu.
Nikwambie kitu.
Yes, tell me.
Yaani wewe ndo mtu wa kwanza kunichekesha hapa kijijini.
Wow.
Kiukweli umenichekesha sana, umenifurahisha. Nimejua kufurahi.
Don't tell me. Don't tell me bwana.
Ila huu ni muda kakaangu ambao anarudi nyumbani. Kwa hiyo inanibidi niondoke nyumbani.
Okay.
Lakini naomba kesho tukutane hapa hapa.
Haina shida. Na mimi nakuahidi kwamba kesho nikija tukikutana hapa, I have more special for you. Nitakuletea zawadi na utajua kwa nini najiita Sickman. Lakini kabla hujaondoka, kuna nyimbo nataka nikuimbie. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.
Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy.
Kwa hiyo mzee unataka uniambie hili lote ndo jumba lenu hili?
Jumba letu ili kichaa.
Alokuwa mjengo. Lakini nyumbani nzuri. Kwa hiyo humu ndani mnakaa ngapi?
Na humu ndani tupo kama wawili hivi. Yaani mimi na mdogo wangu yule pale.
Mdogo wako ndio yule pale.
Anaitwa Mwanne. Afu wewe Mwanne?
Abe.
Mbona wewe ukiona wageni unajioshesha vyombo muda wote unaoshaosha vyombo, mbona umalizi vipi?
Sinamalizia kaka.
Nenda ndani bwana, sikia marudio ya ugaigai yanaanza huko. Nenda kaangalie.
Sawa.
Mwache bwana oshe vyombo kwa utaratibu bwana.
Afu tulia wewe, acha mapepe vipi wewe? Unaongea na mimi unaongea na yule?
Hamna, nimechangia tu hiyo mada hapo.
Tulia babu, ima ya watu. Kilemeleme chako kitakuponza, ndakupiga ngumi la ulimi hapa ushindwe kuhema. Afu wewe chali una bahati sana ujue.
Mimi si rafiki yako kitambo, masela sisi kitambo.
Au vipi?
Mimi si mwanao sana.
Lakini mimi hata niwe na kicha wangu lakini siruhusu kuingia huko kwa sababu ya yule Mwanne. Yaani yule pale unavyomuona sitaki mtu yoyote aongee naye. Yaani sitaki mtu yoyote azungumze naye kauli yoyote kwa sababu yule namlinda kama princess, yaani mtu wa ndani atoke nje. Umeona saizi namwambia kaangalia marudio ya ugaigai huko. Ndio vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Si unanielewa? Lakini wewe unaruhusiwa huko kwa sababu wewe boya. Yaani wewe kama chatu katolewa meno huna madhara, ung'ati.
Mbwa koko au hapo unaweza ukasema mimi ni wale mbwa koko.
Mbwa koko. Koko kabisa.
Mimi hapo kwa uboya mzee, alo hapo kweli kwa uboya mimi ni boya.
Shajielewa hapo vipi?
Kwa sasa yule mdogo wako jina lake ndo anaitwa Utumbo au? Kwa sababu hata kama mtu anakaa ndani kila siku huo ni utumbo.
Siku hata nje sasa hatoki, hata atakuwa ni nani huyu? Jina lake umuite tu Utumbo. Utumbo mambo.
Wewe, unamuita mdogo wangu Utumbo?
Ah, shaka.
Nimekwambia anaitwa Mwanne yule, anaitwa Utumbo yule.
Eh?
Wewe, umeliona lile geti nitakutoa lile. Hebu liangalie vizuri lile geti.
Ai, jamaa yako vipi mwanangu? Baba sasa hivi atokei.
Sema yana unakuwa una haraka. Ishu yote ya hela inahitaji subra, tulia.
Ah. Poa, amna noma. Alafu bwana mwangu muondoka mapema, ni ulivyoondoka tu chula pale alishuka. Walitoka alikuja chula bobu, mziki ulinoga.
Gwiji, maisha yangu unajua fika. Mimi siwezi nikanasa sehemu moja kama nasubiria sadaka. Akati ante moja ukipita mitaani huku, midogoli na mitambo kibao.
Lakini pale vimbalambala alikuja navyo wale chula, ni mwanangu viswasadu vilikuwepo kibao pale, tungeokota okota ingekuwa fresh tu.
Sasa mbona hujavuta namba au ndo hivi?
Ah, kai tuachane na hayo. Sasa unajua nini? Mwanangu nilikuwa sijui kwa kina Chado mule kuna bonge la pini. Mtoto mzuri, mtoto beauty color nyeusi yenyewe imesimama.
Mdogo wake Chado yule kaka, wewe jichanganye.
Ah. Ndio hata mimi nilifuatilia fuatilia ndio nimekuja kujua kwa yule mdogo wake Chado.
Afu wenyewe sasa nakupa nyepe nyepe. Unaambiwa Chado yule mtoto anamlinda kama mbuzi. Hadi uani anaenda naye. Hapo wenyewe Waruni sisi tunamstai tu. Hajaamua kumuingilia, lakini kama tunamuingilia kai wafikiri anashindwa yule kunasa katika harakati zetu.
Acha mambo yako wewe. Chado mwenyewe si unamjua? Au anataka kutia miguu ya shingo sasa hivi?
Kwa hiyo siwezi mimi kumsalandia, unafikiria?
Ah, oh.
Wewe sema kai uwezi, wewe sema kai uwezi. Alafu uone kama atakuwa mama mtu.
Furaha, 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 furaha.
Asala, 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 asala.
Mr. Handsome.
Yente, yente.
Leo nimelala zangu huku nyumbani mzee. Ninasikia tu zile za juu za Hasara. Akasema sasa kuna muda unapanda unafika mpaka kule juu mzee. Akasema sasa kule juu ukikwama kwenye zile Harmonize.
Garden, yani I have more meeting with beautiful in the jungle. Beautiful in the jungle is more little beautiful girl.
Sasa unaongeaje Kiingereza kila siku ninakwambia kitu kimoja kwamba Kiingereza usiongee unanichanganya, tunajua mimi ni ngombalu chini ya muembe.
Niseme kwa Kiswahili, nina meeting na binti fulani amazing sana. So ndo maana napasha pasha ko naziimba hizi hamo zile asala asala sala sala sala.
Ah, na ndio maana umekuwa na hichi kikoti chako. Msala shalobalo wewe. Ah, mbwaga jatauni.
Au lazima nikaonana naye. Huku ni kuna nyimbo nimemwandalia special. Naomba niyakuache.
Ah, bwana Mr. Handsome.
Nina nyimbo nishairekodi.
Ah, ile nyimbo yako ya uge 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 uge.
Hatari. Yeah. Uga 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 uga.
Ugali. Ah. Ugali. Oh mwanangu, ukitoka basi usije ukanisahau na wewe. Nibebe hata mabegi niwe kama wale wanaitwa watu sijui machawa. Hao hao niwe hata nchawa wako mgosi. Nikalale malizia usingizi.
Po po pokea zawadi. Zawadi haibaguliwi, haichaguliwi, haisusiwi. Po po hea zawadi, pokea zawadi, zawadi haibaguliwi. Oh, pokea zawadi, zawadi. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam pam ting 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 ting. Pam. Hii ndio zawadi yako. Hebu fungua kwanza, lete mpaka fungua. Hebu lete mkono kwanza.
Subiri, hii ni nini?
Hii nilikwambia mimi naitwa Sickman. Sickman maana yake ni mtengeneza siki ambaye ndio mimi. Sasa mimi hakuna mwanakijiji yoyote ambaye hanijui mimi. Mimi nishe kutoka hapa hapa ninapozungumzia hapa, si nchini Tanzania, nimeenda India kutengeneza siki.
Nimeenda sehemu moja ndio Bangladesh. Nimeenda sehemu moja inaitwa Goa. Goa ni nchi ambayo ipo kusini mashariki mwa India. Na nimeenda sehemu moja inaitwa Pakistan, mpakani mwa India. Nimeenda kote kwa ajili ya kutengeneza siki. Na hii siki ni very very delicious kwenye chakula. Hebu onja kidogo tu utaona utamu wake. Na hiyo pale mama kula muogo. Sasa tunaibadilisha mwane kula siki, utauona utamu wake. Kula, onja. So delicious.
Ni tamu.
More than tamu, unatakiwa useme more than tamu. Yeah, futia humu, futa hapa. Futa hapa mwanne. Futa. Come on, yeah. Mwanne, hii hapa ni zawadi yako. Hii Waingereza wanaita can bot. Wahindi wanasema custard. Wajerumani wanaita custard. Yaani ukizungumzia Afrika Mashariki naye tunaita kachumbari. This is special for you. Kwa sisi Wazalamu tunaita siki. This is special for you. Ikiisha kama inatakiwa iishe jana, juzi unatakiwa unicheki.
Natamani sana maisha yangu ya kila siku yangekuwa hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Sina uhuru na maisha yangu. Nimekuwa ni mtu ambaye nakosa amani.
Shida nini? Yaani huna raha, huna furaha. Shida ni nini? Tell me, there's something new. Kama nitakuwa na uwezo nita clear. Tell me. Mwana, talk.
Mimi ni msichana, natakiwa nishirikiane na wasichana wenzangu, lakini nafikia hatua kaka ananichunga, ananikataza nisiongee na watu, nisitoke hata kwenda kwa marafiki zangu. Nikienda sehemu yoyote yuko nyuma yangu. Najisikia vibaya. Furaha yangu kuitafuta ni shida. Nachukia sana haya maisha.
No, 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 no. Don't hate that. You have to be very makini with this situation. So, let me clear it. Hutakiwi kuwa humo. Unatakiwa wewe uwe be happy. Uwe happy now. You know what I'm talking about. Uwe happy. Be happy. Come on, come on, come on. Hii siki itakuwa ni moja ya faraja katika maisha yako. I'm here kukupa we faraja. Give me five. Give me five. Na kuimbia. Nipe tano mwane njisikie raha. Nipe tano mwa.
Furaha, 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 furaha.
The size kaka.
Safi. Yaani katika siku ambazo mdogo wangu nakuona una furaha, leo nakuona una furaha. Yaani inazilisha kwamba uko nje unapotoka kuna mtu amekufurahisha sana, lakini kitu ambacho nakitafuta utakipata. Mwana anataka mimi kunigombanisha na watu, mimi nionekane kakako mbaya au vipi? Yaani unaona moto unaurukia twak. Wanataka kukuunguza, si ndio?
Kwa hiyo kaka hutaki nifurahi hata kidogo tu?
Unafurahi vipi? Unaniacha mimi hapa. Kwa hiyo mimi ndo mwanne, alafu wewe ndo Chado au vipi? Unaniacha hapa ndani nioshe vyombo, sijui nifagie, nifanyaje? Chado umeenda kuzurura au vipi? Basi jiite Chado Master USA Gangster, jiongezee pale upande 0 upande 0 au vipi? Jimalizie Chado Master. Unazingua mwana. Mwanne unazingua. Nishakupa kanuni mbili tu ndani. Afu unatakiwa ufuate sheria, hakuna kupindisha, hakuna kupindisha sheria humu. Sijui unanielewa? Kwamba hutakiwi kutoka humu ndani. Ni wepo siwepo, hutakiwi kutoka ndani. Sijui unanielewa? Hatakiwi kuja rafiki yako yoyote humu ndani kuingia. Kuna TV, kuna kila kitu, kuna friji, fungua friji, washa TV, vyote fanya.
Lakini sio kutoka nje. Sijui unanielewa. Hiyo nini?
Siki.
Ya nini? Umejifunza wapi maswala ya siki? Na amekupa nani, ya kazi gani? Hebu ilete kwanza. Leta hiyo siki. Wewe utakuja kunywa sumu wewe. Utakuja kunywa sumu afu babako akirudi mimi analalamikie. Hizi lawama ambazo unataka kunipa mimi mwanne. Wewe mbona uelewi mdogo wangu piskali hivyo afu mbona unakuwa kama chura wewe? Toka chekecha, toka nenda ndani huko. Toka nitakufumua.
Furaha, furaha, furaha,
Yaani mtoto mzuri, mtoto pisikali afu unakuwa kama chura, mambo gani hayo?
furaha, furaha.
Sasa ndio nini sasa hii?
Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy.
Tutakuja kunywa sumu humo afu mambo mengine.
Furaha ya kutafutiwa huwa inaumiza, ya kutafuta mwenye unaburudika. Yani furaha, furaha inabeba mengi. Naitafuta furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha, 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 furaha. Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo, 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 mama we, ugai,